Jeshi la Polisi mkoani Rukwa linawashikilia watu wanne wa familia moja kwa tuhuma za mauaji ya ndugu yao Mashaka Michael Sichone, mkazi wa Kalepula wilayani Kalambo mkoani Rukwa, kwa madai ya kumchinja shingoni kwa kutumia panga, wakimtuhumu baba yao kwa imani za kishirikina. Marehemu Sichone pia alikuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM Tawi la Migomba kijijini hapo. Akizungumza na waandishi wa habari Jumatatu ya Februari 3 mwaka 2025, kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa Shadrack Masija amesema tukio hilo linadaiwa kutokea usiku wa Januari 27 mwaka 2025 nyumbani kwa marehemu kwa madai kuwa alimuua baba yao mzazi kwa imani za kishirikina. Kamanda Masija amedai kuwa baada ya kutekeleza tukio hilo, ndugu hao walichukua kichwa cha marehemu na kukitupa katika mto Mosi.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.